Umelelewa maisha ya utakatifu.
Nikikuona tu nikuone vizuri.
Mbona ulikuwa msharati kuliko wazazi wako?
Yakobo alienda kwa Labani akapenda Raheli. Akafanya miaka 7. Akapewa upati, utapata huyu mwenye mavyolongo. Na akampewa na akafanya tena 7, akapewa kale kale kazuri. Mungu akafunga tumbo. Alipozaa na huyu Lea mtoto wa kwanza, Lea alidhani atampendeza Bwana.
Wewe nione katumbo.
Nitampendeza Bwana vile nimemzalia nani? Simeoni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yeah. Amen.
Mume wangu atanipenda sana.
Tena sana. Wapende wasipende, by force.
Lakini hakuna baraka zilikuwa na Simeoni.
Yeah.
Akaendelea. Akamzalia Labani. Akasema bado nitazidi kupendwa. Wapi?
Yerusalemu ni kiboko.
Akaendelea. Akazaa Lawi. Huyo Lawi hata alilaaniwa na huyo baba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Aliposhika mimba ya nne akazaa Yuda. Akasema huyu ni kwa ajili ya Mungu. Yuda akabarikiwa. Wakati wote hata mtoto wako hata wanani, wewe umeachwa na Bwana. Amekuachia toto, usiseme utawalea nini, ni kwa ajili ya Bwana utawalea.
Na Bwana. Si upigie mama makofi nyinyi. Sasa unakaa hapo nyuma unasikiza maneno mazuri namna hii.
Ukiachwa na bibi ukaachiwa watoto, ukasema huenda watoto si wako, ni kwa ajili ya Bwana. Ni wangapi wanapita wakati wa zinatoka tu zile zetu wanawake zinatoka ukiona Bwana na hujapata, lakini siku moja unaamka ukitapika.
Kabisa.
Si ni Mungu?
Oh, kumbe huwa mnatapika.
Kwani ndio Bwana?
Ah, ngoja, ngoja mama. Kumbe huwa mnatapika. Ah, kumbe huwa mnatapika.
Ama unakula maembe mengi sana na malimau na whatever.
Kumbe huwa. Kwa hivyo ukiona watu wanatapika,
Kuna kutapika kwa malaria na kwingine. Bwana Yesu asifiwe sana.
ah, mama ushawatetea tayari.
Ndio maana nasema sisi ukiona ati mtu ametoa watoto 8 10 unasema tutaona. Hawa si wake, ni wa Mungu.
Yeah.
Wataenda wapi?
P P P.
Watasoma hawa? Ujuaji wake sijui nini. Wewe nyenyekea kwa Mungu.
Amen.
Matunda yataonekana.
Hakika. Ah, mama umenibariki mama, umenihubiria.
Bwana Yesu asifiwe sana. Barikiweni sana.
Ah.
Lakini hata mtu umeenda malikuwa mtumishi.
Sawa. Sawa mama.
Wewe unajua si mchoyo. Majina ulipewa mengi.
Kabisa. Kwanza nilipewa majina mengi, shetani, devil mchawi.
Hata hiyo si shida. Wewe pia Lakini si shida.
Lakini nikibaki na wamama wananitia moyo kama hawa, asante.
Lakini pia nakuambia Mungu akuchagulie mtumishi chairman ambaye si chairman wa kijiji.
Yeah. Ah, yani. Ngoja, ngoja. We, hiyo ni kali. Hiyo ni kali. Maana yeye ameongea akijua mahali. Mungu akubariki na watu wacha Mungu na wanaomheshimu Mungu, lakini Mungu asikubariki na watu ambao wako hapa lakini wako nje. Yaani usipewe watu chama ni wa kijiji. Hata ulevi ataupitisha
Mtumishi wa Mungu, kondoo wote walioingia hapa ni juu yako.
kabisa.
Wewe ndio unastahili kuwachunga.
Hebu waambie hawa watu
Mchungaji mwema huongoza kondoo wake kupitia katika majani mabichi, nao kondoo huijua sauti yake, na endapo kondoo zake humfuata.
leo. Sikizeni nyinyi viongozi nyinyi. Hawa watu wamekuja wakijua John ni pasta. Na mlikuwa mnaambiwa hati mkitaka kuona pasta.
Mimi kuna wakati nilikuwa napigiwa simu nije kwa makesi na kumuuliza hizo kesi za kuhusu nini? Kama kunaye mtu anayetumiwa na Roho Mtakatifu, si yeye anaweza kuona haya mambo na akamaliza. Akaniambia nilichagua mtu ambaye tutakuwa tunaweza kutatua makesi, na sasa kumbe hata hujui kuongea wewe, sijui tutafanya nini.
Wewe una
Nikamwambia mamangu aliniambia usipende makesi. Mimi hata nikamwambia mamangu alikuwa ananionya, wanangu msiwahi penda makesi.
Usipende nini?
Yaani huitwa muongo, yaani mtu mchawi, yaani huitwa muoga.
Unajua yeye alipenda makesi mpaka kule nyumbani hafiki kwa sababu ya makesi.
Na Ukanyenyekea tu huyo mtu mwambie nisamehe, usitake kesi.
Basi. Unaona, hiyo ndio hekima. Hata Boni Mwaitege akasema neno msamaha.
Lakini toka hapo nikaambiwa sijui kuongea, na hiyo ikaniuma na nikanyamaza.
Afadhali. Afadhali. Afadhali.
Kwa hiyo mtumishi utakuwa chamani ambaye anajua kazi yake, asiingililie yako.
Hilo neno nalifanyia kazi. Right now.
Mambo ya kuhani ni ya kuhani. Basi.
Sawa.
Chamani